Kwa hiyo Yesu anatujua, anajua, anatuona na anatujua na anatupenda bila masharti. Na anaendelea kutupenda hata tunapomuumiza na kumsulubisha, bado anatupenda. Yuko pamoja nasi. Na ndio maana tunaposoma Injili ya Yohane sura ya 17 tutaona kabisa upendo wake mkubwa. Wakati ule anapoaga wanafunzi wake, aliinua macho yake mbinguni akiomba, akiwaombea wanafunzi wake. Kuna wakati anasema kwamba wanafunzi hapa nimewapa neno lako, badala ya kuwapa tu neno lako ulimwengu umewachukia. Lakini bado anaendelea, watakase kwa ile kweli, waweke wakfu kwa ile kweli. Kweli yenyewe ni neno lako, waweze kuhudumia neno lako. Wanawekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya neno la Mungu, sio kitu kingine. Wamewekwa wakfu. Basi sipendi, siombi watoe katika ulimwengu huu, bali naomba uwaokoe na yule mwovu. Na mwovu ndio anaingia sana. Akiona mnapendana, akiona mnafanya vizuri, ndiye anaingia. Kwa mfano nyie Wanachalinze, sisi ambao tumekuja wengine kutoka sehemu mbalimbali, pengine wengine hawajawahi kufika Chalinze, mnaweza mkaona mambo yanayoendelea hapa mazuri sana, na ndio maana tunawapongeza sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Wakati tunawapongeza kwa kazi nzuri mnayofanya, ni kwa sababu ya ushirikiano wenu ninyi wenyewe na paroko wenu. Na katika ushirikiano mnaofanya huu, shetani hapendi. Na ndio maana Yesu anaomba waokoe na yule mwovu. Anapita chini chini. Na kuna yani shetani anaanza taratibu. Ni kama maji ambayo unataka kuvuka lakini yanaenda kwa kasi, yanakupiga ngwala. Ni shetani anafanya hivi. Anachokonoa, nenda kaseme hiki. Na anatumia wanadamu. Kwa wanachalinze, kwanza mshukuru Mungu na vile vile kumshukuru Yesu Kristo na moyo wake mtakatifu kwamba anatupenda na kushikamana na kuwa macho na adui mwovu. Na adui mwovu anapokuja, anakuja kama upepo, anapuliza. Wakati ule tukiwa wadogo, labda mlikuwa kwenye nyumba ambayo ina panya, Ina panya wengi. Sasa panya hao wanavizia miguu ukiwa umelala, anakung'ata alafu anapuliza, na usikii. Ukitoka asubuhi unashangaa na kidonda kimetoka wapi? Panya ameshang'ata, ameshakung'ata. Na sasa adui Mungu naye anakuja hivi, anapuliza, afa anang'ata, anapuliza. Na anapopuliza hivi anang'ata, anaendelea, anaweza kaa kama mto ambao umejaa maji ya sumu. Maji ya sumu haya yanapoanza kutiririka, mnajua kwamba yanaambukiza hata maji yaliyo salama, na matokeo yake mkinywa yale maji wote mnapata madhara. Ndio shetani alivyo. Kwa tuwe na tahadhari, tujihadhari. Tujihadhari. Ni kipindi ambacho mko katika kazi hii, na hata tunapoadhimisha sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu hapa kwenu ina maana yake. Sio kujua kwamba kwa nini uongozi wa jimbo walichagua wasali hapa, adhimisho kijimbo lifanyike hapa, lakini ina maana yake. Mambo yote haya yanayofanyika haya tunayakabidhi mikononi mwa moyo mtakatifu wa Yesu.
Chini chini, visije vikatuharibu, visije vikaharibu kazi nzuri iliyoanza. Na ndio maana tunaposafiri pamoja sisi tunaishi kisinodi. Sinodi ya maaskofu inatukumbusha, na sasa hivi tunaishi kisinodi. Tunajua kwamba kila mmoja alishiriki sinodi ya maaskofu. Tulianza kwenye jumuiya, mnaonaje nyie kutembea kisinodi? Tukaenda katika kanda, mnaonaje kutembea kisinodi? Tukaenda katika kigango, tukaenda katika parokia, mwisho majimbo, tukaenda Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tukaenda kikanda, tukaenda bara, tukaenda mabara mbalimbali, ikaenda mpaka sasa kiulimwengu wakahitimisha sinodi ya maaskofu pale Roma. Na tukaendelea sasa, nasema sasa imeshahitimisha, sio kwamba sasa tumefunga, tuyaishi sasa yale ambayo sinodi inatuagiza. Na kauli mbiu ilikuwa kanisa la kisinodi. Kanisa Katoliki ni kanisa la kisinodi, ushirika. Sisi ni washirika, moyo mmoja na roho moja, upendo mmoja na imani moja. Kama mimi nina jambo zuri, nitalielezea kwa upendo, si kwa ajili ya kusimanga, si kwa ajili ya kukatisha tamaa, ni kwa ajili ya kuongozana. Kuongozana tunapokuwa kwenye vikao vyetu, ndio vikao vya tunasema ni vikao, wakati mwingine ni vikao vya uponyaji, kwamba mimi naona hiki hakiendi vizuri, nielezeni. Lakini nikiona mnakuwa vikao vya kwenye baa, kwenye giza, ujue vikao hivi ni vya kuumiza, ni vikao vya kuua. Kumbukeni sisi jamani ni sura na mfano wa Mungu. Nasema jamani, kama Yesu ametupenda, kama tulivyosema Mungu ni upendo, ametupenda, yafaa na sisi tupendane. Somo la pili linatukumbusha yafaa na sisi tupendane. Tuna mizigo ambayo yanatuelemea. Njoni kwangu ninyi nyote mnaoelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mkimbilie Yesu. Kwa tunapotoka kwenye kikao, kwa mfano cha halmashauri ya walei, ni kamati tendaji, kwa nina kitu cha kueleza, ndio pale pa kueleza, sio pembeni. Mimi nilitaka niseme hiki. Sasa kama nilitaka kusema hiki, sasa kwa nini kusema? Mbona unasema kwa pembeni? Unataka kujenga kanisa lako, unataka injili ya Bwana iende mbele, kwa sababu katika maisha yetu haya tunaongozana kwenda kwa Mungu. Na sisi kama wanajimbo, kwa mfano jimbo la Bagamoyo, siku moja tukutane mbinguni, Yesu huyu ambaye tunamshuhudia atupe nafasi aseme, wana Bagamoyo mlishirikiana sana, nafasi yenu hiyo. Iwe hivyo. Sasa nyinyi wana Bagamoyo mlikuwa mnasengenyana sana nyinyi. Nyinyi wana Bagamoyo mlikuwa mnatukanana sana nyinyi, mnadharauliana sana nyinyi. Sasa mmeenda kidunia mno, si Kikristo. Tumesema kwamba kiini cha maisha ya Kikristo ni upendo, na upendo huu ni Mungu mwenyewe ambaye ni upendo ndiye anayeongoza yote haya. Kwa sababu lazima tusaidiane. Kuna mwingine anachechemea, lakini kuna mwingine ana nguvu. Nisimdharau yule anayechechemea, kwa sababu kuna watu walionisaidia nikawa hapa nilipo. Kwa yule naye nimvute ili tuweze kupiga hatua ya kiroho kumwelekea Mungu. Ni kusaidiana tu utatufanya tuelekee katika utakatifu. Ubinafsi unakuwa kinyume kabisa na maisha yetu ya Kikristo. Yesu anatufundisha kuwa wakarimu, na ukarimu wetu tunautenda katika matendo ya huruma. Matendo ya huruma, kuna matendo ya huruma ya Roho, matendo ya huruma ya kimwili. Mwingine ana njaa hapa, lakini mwingine hajui. Nahitaji kumwelimisha aweze kutambua maisha yetu ya Kikristo. Na wewe kama muumini mfuasi wa Yesu Kristo, uweze ukaenda ukakutana, ukaenda kijiweni, unaanza kuwasema wenzako, bwana nimetoka kanisani kule. 1 2 3 4 5. Umeambiwa nendeni na amani, katangaze uliojifunza. Ukayatangaze, sio kaanza ku bwana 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 bwana. Kisinodi, ushirika. Ushirika, sisi ni ushirika. Lakini vile vile ushiriki. Tunachokifanya ni cha kwetu. Ni cha kwetu. Sio cha mtu. Wala si cha paroko, wala si cha askofu. Ni cha kwetu. Huyo askofu huyo katika kipindi anakufa. Atapumzika kwa amani. Nani anajua? Maana ndio maana hata tunapoadhimisha sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, nyewe wana moyo muwe walinzi wazuri wa makuhani wenu, muwaombee makuhani wenu, na mna hiyo kazi mojawapo, mwalinde, na si wana moyo tu, waumini wote. Msumbiji askofu anakuja kwa sasa, amefanya nini? Tumeletewa ratiba, anaenda sasa kuzikwa sasa.